Laini jiko, kwa sababu mteja wa kwanza nitengenezea kwa 90,000.
Okay, mtazamaji, unaweza ukaona ni jinsi gani jiko hili liko imara kabisa. Jiko lina miaka 3 sasa, lakini jiko ni zuri kabisa. Nakushauri mama, aidha dada huko nyumbani, unaweza ukafanya chochote kile na ukamtafuta Mr. Alex popote pale ulipo, yuko tayari, anaweza akaja akafanya kitu ambacho wewe mwenyewe utafurahia, kama ambavyo ametaja hapo awali kwamba ana bidhaa nyingi anazitengeneza. Kwa hiyo ni bidhaa yoyote ile ambayo wewe unaona anaweza kutengenezea Mr. Alex, itakuwa vizuri kabisa. Amekutajia namba Mr. Alex. Amekutajia namba Mr. Alex ambazo naamini kwa namna jamaa nyingine unaweza kumtafuta akaweza kukusaidia. Lakini pia kwa wito kwa vijana ambao kwa namna jamaa nyingine wanaweza wakawa wanahitaji kuwa wabunifu, lakini pia kuwa na maarifa haya ya kutengeneza jiko sanifu, majiko ambayo yako vizuri, yanatumia mkaa kidogo, yako imara, lakini pia yanavutia hata kwa muonekano. Ukiweka kwenye nyumba ya aina yoyote ile, yanaweza yakawa vizuri kabisa, yakafiti, lakini pia mambo yote yakaenda vizuri kabisa. Lakini pia mtazamaji, usikose, kama unahitaji maelezo mengi zaidi unaweza kumtafuta Mr. Alex kwa mawasiliano zaidi. Namba ameshakutajia, lakini pia hapo chini utaziona namba hizo Mr. Alex zinapita hapo chini, ambazo nadhani kwa namna ama nyingine utaandika namba hizo, utamtafuta Mr. Alex, anaweza akakutengenezea jiko, aidha kabati au bidhaa yoyote ile ambayo unahitaji. Maana amekwambia Mr. Alex anatengeneza bidhaa ambazo ni za aina tofauti tofauti, lakini kwa material ambayo amekwambia anatumia udongo, majivu na vitu vingine ambavyo amekutajia kama vioo na vitu vingine, nondo na waya mbalimbali na vitu vingi mbalimbali ambavyo amekwambia. Okay, napenda kukaribisha kama huja subscribe channel yetu, hapo chini kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe, unaweza kubonyeza, pembeni yako utaona alama ya kengele, utabonyeza ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu kupitia channel hii ya Gwasa News TV. Usisahau uliko nami Ruben Gwasa, lakini pia tutaenda kupata maoni pia kwa mama mwingine ambaye, lakini pia mteja wa Mr. Alex ambaye naye alivutiwa na bidhaa anayoifanya Mr. Alex, akaona ni vema aweze kumuita amfanyie hicho kitu. Lakini pia kwa kumalizia, kabla hatujaenda kusikiza maoni mawili matatu kutoka kwa watu wengine wa Mr. Alex, nitamfuata niweze kujua wito wake wa mwisho kwa watu ambao wanamfuatilia. Mr. Alex, labda wito wako wa mwisho sasa kwa mtazamaji akiwa ni mama yuko nyumbani popote pale alipo ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hata nje ya nchi yetu ya Tanzania, unaweza ukawa na wito gani? Kwanza kabisa wito kwa vijana, lakini pia